Bunge la Mwananchi, Vijana Tujue Gava. Kwanza kabisa nataka nipongeze nyinyi nyote, lakini sana sana viongozi wenyu.
Asante.
Alafu nimshukuru Mheshimiwa Senator Jalash na Mheshimiwa Beatrice Elachi na Mheshimiwa Rex na hawa viongozi wengine tuko nao hapa mbele, that tulizungumza na Jalash tukakubaliana tukutane leo saa 12 asubuhi, na wakati tumefika hapa tumepata kama mnaingia.
Yes.
Na unajua Nairobi kuna mambo mingi, mara nyingi unapata pengine umesukuma mambo yako mpaka very late, karibu asubuhi, so kurauka saa zingine inaweza kuwa ngumu, lakini nyinyi nyote mmefika venye tulikubaliana, na niko na furaha sana kwa sababu nimewasikiza kimakini, kila mmoja wenu akisimama, first of all anatueleza hii bunge la wananchi ni kwa sababu gani ipo na ni mambo gani mnayashughulikia. Kila sehemu ambao tuko na bunge la wananchi, jambo la muhimu inakuwa ni mambo ya raia. Mnakosea, kukosoa serikali, mnakosoa viongozi na watu wengine kama kuna mambo wanafanya ambayo haiambatani na matakwa ya raia. Na kwa sababu ya hiyo level ya organization yenyu, siku hizi unapata hata viongozi wa serikali wakianza mambo yao lazima wanakuja kwa ground, kwa bunge, eh? Wanatoa mambo yao ama venye wanapanga, kama ni mambo ya bajeti, alafu wanapata maoni yenyu, si ndio? Venye wananchi na raia wanataka. So mko na mchango kubwa sana kwa kuendeleza mambo yetu ya demokrasia na kujumuisha raia kwa mambo ya serikali, mambo ya maendeleo na vile vile mambo ya demokrasia, that watu wanaweza kaa chini wasemezane, eh? That we can sit and have constructive debate. Tuko na speaker, tuko na women rep, tuko na president, na hata tuko na prime minister home and abroad, si ndio? And this is the way we want the country to go. That it is possible for people to sit down and have conversations on topical issues. Kama ni mambo ya usalama, kama ni mambo ya bajeti, kama ni mambo ya afya, kama ni mambo ya mabarabara, mambo ya street lights, mambo ya housing, mambo ya kazi kwa vijana wetu. And kama mwenye anafanya na Mheshimiwa Ruto kama katibu wa mambo ya usalama, mumerahisisha kazi yangu because I'm able to get feedback through my national government administration officers. Kuna wakati wanawatembelea na kuna wakati pia mnawatembelea chiefs, ma assistant chiefs, wazee wa mtaa, ma ACCs, ma DCCs, county commissioner, regional commissioner, our police officers, county commander, wanawatambua sana. Na mara nyingi wakati mnakuwa na uchaguzi huwa tunahakikisha tumeweka usalama ya kutosha. So don't be apologetic about the work you do. And that is why part of the meeting today is to see how we can work together. Sindio? So that as we let the rest of the country know what government is doing, but particularly for our young people, Bunge la Wananchi has taken the lead And it's because of the realization that as you engage, umerealize kuna gap, si ndio? Kuna vitu nyingi serikali inafanya, lakini unapata kuna watu wengine hawajui ama hawatambui ama hawafahamu hii ndio mambo ama ndio vitu serikali inafanya. So mimi niko na furaha and I'm ready to walk with you all the way. Jambo lingine mmesema venye Chief Hustler huwa anafanya.
Yes.
Juzi amekuwa na kikao na mafundi, si ndio?
Yes.
Alafu akakutana na community health promoters na amekutana na vijana pia, wafanyibiashara, wakina mama na viongozi. Haiwezekani that nafasi ya kukaa na wanabunge itakosekana. So mimi nitapeleka ujumbe, alafu tupange na hawa viongozi, alafu tuende pale tusalimie rais, awasikize na yeye pia awaeleze.
Tusalamie rais.
But hata before niendelee na mazungumzo yangu, jana jioni Mheshimiwa Rais alikuwa na national address and he was discussing about the need for us to have a conversation. Na nikiangalia vizuri, ameangalia nchi na ameona venye kila kikao ama kila kikundi inafanya mambo yake. Unapata kuna viongozi wanajaribu kutupeleka nyuma, kuna watu wako na malalamiko mingi, lakini vile vile ameona venye bunge la wananchi wamejiorganize, mnapanga na mnazungumzia mambo zenye zinatusumbua kama taifa. And that is why when he spoke about the national conversation, that national conversation cannot be complete without the contribution from Bunge la Wananchi. And he has already given us a date of August 12th. So nyinyi lazima mjipange, na isikuwe tu bunge la wananchi ya watu wako Nairobi, because najua kuna bunge la wananchi kila sehemu, kila county ukienda unapata kuna bunge la wananchi. So lazima tujiorganize. So wakati hiyo national conversation inaendelea, sauti yenyu isipotee, na nyinyi ni watu wa grassroots, na composition yenyu inabeba kila jamii, kila kabila. Wale wamesoma zaidi wako hapo, wale wameng'ang'ana kidogo kama mimi wako hapo, madaktari kama Gaucho wako hapo, tukiongozwa na Nywele Sos, ndio? So na katikati yenyu pia tuko na viongozi ambao wanaenda kuchaguliwa 2027, si ndio?
Yes, kama Andere.
So this country belongs to all of us and we all have a contribution to make. Jambo la tatu, muko katika ile harakati ya kuhamasisha jamii kuhusu venye serikali inafanya kazi, si ndio? Ndio vijana wajue hii gava iko vipi, inafanya mambo gani. Kuna mambo ya afya, sitaki nirudie, nyinyi mmetuelekeza hapa. Kuna mambo ya affordable housing, kuna mambo ya elimu, kuna mambo ya mabarabara, infrastructure. Actually, because wengi wenyu ni wakaaji wa hapa Nairobi, you can see the kind of transformation that is happening in the city of Nairobi. Kama ni mabarabara, kama ni street lighting, the Nairobi Rivers regeneration, mambo ya maji taka na hiyo mambo yote, it's going on. Mambo za mchezo, ukiona Raila Odinga Stadium imeisha, si ndio? Na kuna stadium zingine mingi, ukienda huko Kamkunji, it is not the same Kamkunji that we used to know. Na hata hii Jacaranda tunazungumzia, in the next few months it is going to change.
So that wakati tunaelimisha watoto wetu, President amejenga madarasa. Na hao wabunge wa Nairobi kila mmoja alipewa 58 million kujenga madarasa. Naambiwa kuna constituencies zingine hizo madarasa hazijajengwa, lakini president atakuja mwenyewe ataanzisha ujenzi ndio watoto wetu wasikuwe na shida ya madarasa. Ikifika end of next week ndio president atakuwa amemaliza miaka yake ya 4, na chini ya miaka 4 you can count many many things that the president has done. Tajiri ama mwenye ako na kazi ama mwenye ni maskini ama hana kazi. Kama ni manyumba wenye anazijenga hapa Nairobi ndio zinajengwa huko Wajir, ndio zinajengwa huko Mombasa, zinajengwa Kilifi, zinajengwa Homa Bay, kila mahali. But kwa mara ya kwanza tumepata kiongozi ambaye anasawazisha nchi. It has never happened. Ndio unasikia kuna viongozi wengine wanataabika, wanasumbuana. Unajipata wanajiuliza ama wanatuuliza imekuwaje kuna barabara inajengwa inaenda Northeastern, ati hao ni magaidi na sisi sote ni wa Kenya. So hiyo usawa inatakikana hata mkiwa kwa bunge. Tusikue bunge letu ni ya kabila moja ama ni watu kutoka sehemu moja peke yake. Juu hakuna cha kuficha. Kama kazi imefanyika, imefanyika. Kama watoto wanasomeshwa, wanasomeshwa. Walimu wakiajiriwa, wote ni Wakenya. Kama ni mambo ya afya, hakuna ubaguzi ati ni watu wa Nairobi peke yao ndio wanaweza kwenda hospitali. Now, this is the way to develop and take our country forward. And as one of those people who work with His Excellency the President, I'm very proud. And just like wenye mnasema, you are unapologetic, I am also unapologetic. So when we go out to explain to the young people about this government, we shouldn't be apologetic because it is the truth. And it's important that we take our time to fully understand the scope and the magnitude of what this government is doing. So that when we are saying two-term, kuna sababu. Not just because rafiki yako Jalash ana support two-term, no. Not because unajua Omollo ni PS, no. It is because something significant has happened in this country that was never imagined. So we will take time to share with you information. We will take time to sit and have conversations like we are having this morning. And I would also encourage you that when you go back, you get an opportunity to have these conversations. So that ukisema two term, uko na sababu. Na ule anasema one term, pia atueleze ni kwa nini anasema one term. But you can be sure they don't have, hawana sababu.
Hawana pregnant point.
Zero. It is simply because wanashangaa imekuwaje the whole country is being brought together. That a child that is born in Northeastern has an opportunity just like a child born in Nairobi or born in Mombasa. So mimi niko hapo. I know kuna requests zimekuja na we know what to do. Yes. Zingine sio lazima tuseme kwa microphone.
Hiyo. Tuko
So bora tu tupangane and then tushikane tukue kitu kimoja, because utapata saa zingine tukimaliza hivi, kwa sababu tumekutana na PS, Utapata kuna kikundi imejitenga sasa, wanasema, "Oh, sisi ndio tunasimamia mambo ya tujue Vijana Tujue Gava. Oh, sisi tunatoka sijui wapi, sisi tunatoka wapi." That way inakuwa ngumu kusaidika.
Yes.
And then inakuwa mnatupatia kazi ngumu kama viongozi, because we only have 24 hours in a day. I might want to meet everyone, but the reality is it is not possible. Hata wewe huwezi kukutana na kila mtu. I might want to speak to each and every one of you in this room, but it's not possible. Because hata wewe hushiki simu zote, si ndio?
Yes.
Ni ukweli. So tukipendana and we remain united and then we remain truthful and we keep the focus, we will make this country a better place. So don't be intimidated. Najua most of the people wamependa, oh, wanapigiwa makofi, vijana wanasukumana kidogo, wanaenda. Lakini ukitoka kwa mkutano, ukiulizwa huyo mheshimiwa alisema nini, unashindwa cha kusema. We must have a country where people can have conversations like we are doing. So that if you go back to bunge ama you go back to your house, you can say tulikuwa na breakfast na PS na tulisema hii na hii na hii na hii, na yeye pia akasema yake. Mwishowe tukakubaliana hii ndio barabara tunafuata. Kwa sababu ya muda, nataka nimalizia hapo, but just also to reassure you and to let you know that you are not making a mistake and you will not regret. So tutashikana mikono, tutafanya kazi kwa pamoja, and then this country belongs to us. With all the investment that we are putting in, with all the transformation that we are doing, we must be able to jealously guard what we are building together. Because kubomoa ni rahisi. Saa hizi tukisema tunaanza kuchoma barabara, within no minute these roads will not be there.
Exactly.
But how long has it taken us to build the roads? And how much has it costed us? And that is why when the president is talking about the need for us to have a national conversation, is that yes, we are a democracy, and how best do we practice our democracy? The best way to practice our democracy is kila mtu anasimama anasema yake. If you don't agree with him, unasubiri kwa ballot. Si ati if you don't like someone unataka kumchoma ama unataka kumpiga ama unataka kufunga barabara. Are we together?
Yes.
So that when people want to go to the streets, we must allow them to go to the streets. But those who don't want to go to the streets, we cannot also stop them from going about their business. That is the only way tutakuwa tumeheshimiana. Now, these are the conversations that we must have. Kama ni mambo ya afya, what level of healthcare do we need as a country? If it is education, what is it that we need for our people? So that wakati mtu anatafuta kura kukuwa kiongozi, anapata kama taifa tumekubaliana, this is what we expect of our education system. This is what we expect of our healthcare system. What is it telling us? Is it in line with what we expect? If not, tunamwambia we are sorry, go and improve. And we must now start to audit our leaders. Wakati Mheshimiwa Ruto alikuwa anatafuta kura 2022, alizunguka taifa nzima, akasikiza Wakenya, and he had vikao kama hii in every county.
Yes.
Then eventually he solidified it into one document called the plan, the manifesto. Mpaka saizi hakuna kitu President Ruto anafanya ambayo hakuahidi kwa hiyo manifesto. Kama ni mambo ya affordable housing, alisema nitafanya. Correct. Hata baba alisema the same. So Unashangaa watu wengine wakianza kusema, "Oh, tunapinga, tunapinga, tunapinga." Ni kama the president has just woken up and said, "Sasa tunajenga manyumba." No. He had a plan, he promised. And that is why when we say two term, it is on account of what he promised and what he has delivered. He said in the plan that he was going to hire 116,000 teachers in 5 years. Na hizi tunaongea mambo ya 120,000. And because the president has set the bar, anyone else who wants to lead us, whether as a president or as a governor or as a senator or as an MP or as an MCA, marking scheme already iko, si ndio? So thank you so much. Hiyo mambo ingine tutapanga. Kwa sasa Jalasha atawapanga for leo, for today. Alafu wale viongozi, already there is a request here that is urgent because of the role that you're going to support and help us with civic education, kuhamasisha raia so that they appreciate, they know. But as you do that, you also get feedback. What are they saying? Kama kuna kasoro mahali, tujue ni wapi, and also isikuwe tu tunakosoa bila kuoffer solutions. It is not enough to say hii haiwezekani. No. Tell me haiwezekani, lakini we can do this. That is the only way to move this country forward. Otherwise, asanteni sana. We will get many of these conversations with many more people. And because you are just representatives of your members, kama wewe ni kiongozi mzuri, ukipata nafasi ukirudi kwa watu wako, lazima uwazungumzie, alafu mpangane ikiwezekana.
Yes.
That is the only way. Kesho ukitafuta kura tena watakupatia, si ndio? So asanteni sana. God bless you. So amesema kuna launch tarehe 2, si ndio?
Yes.
Itafika hapo, Nywele Sos. Tutapangana vizuri and we will make sure that it's successful.
Thank you so much.